Kipindi hiki cha miaka 2 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, mahusiano kati ya China na Tanzania yameimarika sana, na tumeshuhudia katika kipindi hiki viongozi wetu wa ngazi ya juu wakiwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Katika miezi 6 ya kwanza tangu aingie madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa na mazungumzo na Rais Xi Jinping kwa njia ya simu, na walizungumzia mambo yenye kuhusu maslahi mapana ya mataifa yetu mawili na yenye manufaa kwa wananchi. Na baada ya hapo mwaka jana mwezi Novemba, rais wetu alikuwa katika ziara hapa China, na ilikuwa ni ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa Afrika tangu China ifungue mipaka yake baada ya kujifungia kwa miaka 3. Na ilikuwa ni ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa Afrika baada tu ya mkutano mkuu wa 20 wa chama cha Kikomunisti ambao ulichagua safu mpya ya uongozi wa chama hicho kwenye miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ziara ile ilikuwa na manufaa na kubwa, waliamua kupandisha hadhi ya mahusiano ya nchi zetu mbili kuwa hadhi ya maeneo yote, ushirikiano upanuke kuanzia siasa, ulinzi na usalama, uchumi, utamaduni na kadhalika. Na kipindi cha ziara hiyo mambo kadhaa yalitokea. Kwanza, China ilifungua soko la mazao kama parachichi. Sasa parachichi kutoka Tanzania inaweza kaingia kwenye soko la China. Ilifungua soko la mabondo ya samaki na samaki aina ya sangara ambalo ni soko kubwa na lenye fursa kubwa kwa nchi yetu. Lakini mbali na hayo walisaini makubaliano ya China kuipatia Tanzania mkopo kwa ajili ya miundombinu. Hiyo ni hatua muhimu sana katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Na pia China ilitupatia misaada mingine katika nyanja za mawasiliano, nyanja za nini ile wildlife na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli ziara ile ilikuwa ni moja ya matukio muhimu aliyofanyika katika kipindi cha miaka 2 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maana ya kuboresha mahusiano ya Tanzania na China. Lakini kwa ujumla tumeshuhudia pamoja na kwamba China kipindi hiki cha miaka 2 ilikuwa imejifungia kudhibiti Uviko 19, lakini shughuli za uchumi baina ya nchi zetu mbili hazikukwama. Tumeshuhudia ongezeko la mauzo ya bidhaa za Tanzania katika soko la China. Kutokea mwaka 2021 hadi 22 mauzo yameongezeka kwa asilimia 23.1. Na hiyo ni hatua ambayo ni ya kujivunia. Maana yake tunaposema mauzo yameongezeka, maana yake wakulima wa Tanzania, wavuvi wa Tanzania, wachimba madini wa Tanzania walipata fursa ya kupata kipato kutokana na kuuza bidhaa zao katika soko hili kubwa la China. Na vile vile nchi yetu ilipata fursa ya kushiriki kwenye maonyesho mbalimbali ambayo yanalenga kuitangaza nchi yetu, na matarajio yetu ni kwamba sasa China kwa kuwa imefungua mipaka yake, tutashuhudia ongezeko la idadi ya watalii kutoka China ambalo na lenyewe maana yake ni mapato kwa Watanzania wenzetu ambao wanafanya kazi katika sekta ya utalii. Kwa maana watu wenye mashirika ya ndege watapata biashara, watu wenye mahoteli watapata biashara, watu wanaouza vyakula, mifugo watapata soko. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanalenga kuboresha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja kila eneo alipo. Lakini jambo lingine muhimu ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amelifanikisha ni kuipatia nchi yetu soko kubwa la China la kuuza maharage ya soya. Wakati wa mazungumzo yake Mheshimiwa Rais Samia na Rais Xi alieleza dhamira ya Watanzania wengi kutaka kulima bidhaa hii kwa ajili ya kuuza katika soko la China. Sasa baada ya mazungumzo yale Serikali ya China imeielekeza kampuni moja ya China ambayo imeshakwenda Tanzania na imeshaingia makubaliano na Wizara yetu ya Kilimo. Watakachofanya, watawapatia Watanzania ambao wanataka kulima maharage ya soya, watawapa mbegu, watawapa pembejeo, watawapa vifaa, watawapa mafunzo ili walime maharage ya soya, na wakishavuna wao wenyewe ndio watakuwa wanunuzi wa bidhaa hiyo. Kwa hiyo unapewa mtaji na unapewa soko. Haya ni mambo ambayo kwa kweli yatamkwamua Mtanzania mmoja mmoja kujipatia kipato. Na bahati nzuri katika nchi yetu maharage ya soya yanastawi katika mikoa takriban 23. Kwa hiyo mtu yoyote aliyoko iwe Songwe, Katavi, Morogoro, Mbeya, Rukwa, Shinyanga, Geita, Kagera, wote hawa wanaweza kuchangamkia hii fursa na wakauza kwenye soko la China. Na bahati nzuri sasa serikali yetu inajenga miundombinu ya reli, ya barabara, madaraja ambayo yatasaidia usafirishaji wa hizi bidhaa kutoka kwenye uzalishaji kuja kwenye soko na kwa ajili ya kusafirishwa nje ya nchi. Haya ni matokeo ambayo yamesababishwa na jitihada ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezifanya kwa miaka hii miwili kufungua nchi, kutafuta fursa mpya na kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na fursa hizo. Lakini kingine kwenye eneo la afya na kwenyewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa ziara yake ameweza kufikia makubaliano na wenzetu, watafanya upanuzi wa kituo cha tiba ya moyo cha Jakaya Kikwete. Itajengwa kituo cha kisasa chenye umahiri katika kanda zima ya Afrika. Hii itakuwa ni suluhisho la changamoto za magonjwa ya moyo kwa Watanzania, lakini na nchi za jirani, jambo ambalo kwa kweli litakuwa linaboresha maisha ya afya za Mtanzania. Ukishakuwa na afya bora ndio utaweza sasa kufanya shughuli za maendeleo, shughuli za uchumi. Kwa haya ni mambo ambayo tunajivunia rais wetu ameyafanikisha, na tuna matarajio makubwa sana kwamba katika miaka mitatu ijayo mambo yatakuwa mengi ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa ameyafanikisha na Watanzania wengi watanufaika. Kwa mfano, kwenye eneo la biashara tunategemea mauzo yetu ambayo mwaka jana yamefikia dola bilioni 8.2, mwaka 2025 yatafikia mpaka bilioni 10. Kwa hiyo maana yake hizo bilioni 10, maana yake Watanzania wataweza kuuza zaidi na watauza bidhaa ambazo zimeongezewa thamani. Watanzania wataweza kujiondoa kwenye umaskini, wengi watakaoweza kuchangamkia hizi fursa. Kwa hiyo kwenye biashara tunategemea fursa kubwa, lakini tunategemea kuvutia uwekezaji mkubwa katika miradi mbalimbali pale nyumbani, ambayo miradi hiyo italeta ajira kwa Watanzania, itaweza kuchangia kwenye pato la taifa, watachangia kwa kupitia kulipa kodi, lakini pia itaweza kuhamisha transfer of skills kwa Watanzania ili waweze na wenyewe kujaribu kufanya mambo kulingana na mafunzo waliyopata kutokana kwa wageni hao watakaokuja. Kwa hiyo kwa kweli mambo ni mengi, na sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa hapa tutaendelea kutimiza majukumu yetu kwa nguvu kubwa, kwa ari kubwa, kwa kasi kubwa, ili kuhakikisha kwamba njozi ya kujenga taifa la Tanzania lenye uchumi wa kati inatimia. Sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati wa chini, tunataka tufike uchumi wa kati wa kati na uwe reflected kwenye pato la mtu mmoja mmoja. Wito wangu kwa vijana wa Tanzania, wafungue macho, waangalie fursa tunazowaeleza na tutawapa mwongozo, tutawasaidia ili wazifikie na namna ya kuzifikia. Ndio kazi yetu na ndio kazi ya rais ambayo anataka ifanyike. Na kwa upande wa mfano hii fursa ya soya, hao wawekezaji ambao watawezesha vijana watakuwa wana mawasiliano na uongozi wa mkoa husika ambao ndio watahusika kwenye kutafuta ardhi ambayo watapewa vijana. Wizara yetu ya Kilimo inaendesha program ya block farming ambayo lengo yake ni kuwapa vijana hawa ardhi ambayo ni mtaji, Alafu sasa hawa wawekezaji watawapa vijana mbegu, watawapa pembejeo, watawapa na vitu vingine waweze kulima. Kijana anatakiwa tu akapate taarifa kutoka Wizara ya Kilimo na uongozi wa mkoa wake. Lakini vile vile kitu tunachokijua ni kwamba katika hii hatua ya mwanzo wakulima watakaopenda kushiriki kwenye hii program wanatakiwa wajiunge pamoja chini ya utaratibu wa AMCOS ili waweze sasa kufikiwa na kuwezeshwa. Kwa hiyo vijana, fursa hizi zipo, tutaendelea kuwaeleza, tutaendelea kuwaelewesha, lakini kama kuna jambo ulijui, tuulizeni, tuulize aidha mimi balozi napatikana, muulize mkuu wa mkoa yupo, muulize mkuu wa wilaya yupo, muulize afisa tarafa yupo. Hao watu wote hawa ni watumishi ambao kazi yao kubwa ni kukuwezesha wewe Mtanzania, hasa kijana, upate taarifa sahihi na uweze kuchukua hatua sahihi kujikwamua kiuchumi.